Yesu Kristo mkombozi atukuzwe.
Amina.
Hongera na ibada.
Asante, hongera pia.
Hongera pia na asante. Hongera pia na Pasaka.
Asante, hongera pia na wewe.
Asante. Umepokeaje Pasaka ya leo?
Pasaka ya leo nimeipokea vizuri, nimefurahi, tumekula, tumekunywa na Bwana Yesu tumefurahia kwa pamoja.
Ndio, ndio, ndio. Sawa.
Zamani tulikuwa tunajua, tulifundishwa uongo kuwa Yesu alikufa.
Ndio, ndio,
Wakati Yesu alikula Pasaka na wanafunzi wake.
ndio,
Kwa hiyo sasa hivi tumejifunza na kuelewa kuwa Pasaka ni siku ya kufurahia na kula na Bwana Yesu.
ndio. Sawa.
Kwa hiyo nawashauri watu wengine wasome maandiko na kuelewa kuwa Pasaka ni siku ya kufurahi na kula na Bwana Yesu.
Ndio, sawa.
Siku zote wakae wakielewa hivyo.
Amina. Mwanzoni ulikuwa ukisherehekea kwamba Yesu anafufuka, lakini kwa sasa hivi baada ya kusoma maandiko ukatambua Yesu hakufa kipindi hicho, bali alikula Pasaka na wanafunzi wake. Unawashauriji watu wengine?
Watu wengine nawashauri waache mambo ya zamani, wasome maandiko na waelewe kuwa Pasaka ni siku ya kula na Bwana Yesu na kufurahia kwa pamoja.
Ndio, ndio. Sawa. Amina sana. Asante sana. Tulikuwa tunaomba watakie watu watano heri ya Pasaka.
Salamu za kwanza namtakia mama yangu mzazi anaitwa Laurentina Onesimo akiwa Bukoba.
Ndio, ndio,
Salamu za pili namtakia babangu wa kiroho Ereneusi akiwa Imo.
ndio,
Salamu za tatu mume wangu Ibrahimu akiwa Iringa.
ndio,
Salamu za nne babangu mzazi Onesimo akiwa Bukoba.
ndio,
Salamu za tano kakaangu Godbey akiwa Iringa.
ndio. Ya tano.
Na ya tano namtakia mdogo wangu Elia Pasaka akiwa Bukoba.
Ndio. Asante sana. Asante.